Siku kama tatu zilizopita, Zari The Bosslady alikuwa jijini Dar es Salaam, ambapo alikuja kimya kimya bila mbwembwe zozote, na haijulikani ni kitu gani ambacho kilimleta hapa Dar, lakini inaonekana ni kwamba amekuja katika miongoni mwa michongo mingi ambayo amekuwa akifanya hapa jijini Dar es Salaam. Amekuwa akishare tu picha na kuweka caption. Kwa mfano, aliweka ya kwanza hii akiwa amelala kitandani na kusema, "The places I'm trying to go require a whole different level of thinking," kwamba sehemu ambazo nataka kwenda zinahitaji hatua fulani tofauti ya kufikiria. Unaona, pengine ni kile ambacho nataka kukifanya baada ya hapo na vitu kama hivyo, na kusema #waitforit, #gamechanger, kwamba subiri alafu anabadilisha mchezo. Bila shaka anazungumzia labda biashara ambayo ilimleta hapa Dar, endorsement labda, ama kitu fulani ambacho kinahusiana na biashara zake. Lakini ameweka picha tatu ambazo zinamuonyesha akiwa amevaa nguo hii na kuandika katika moja, "I swear it's not me, it's the Tanzanian weather," kwamba na hapa sio mimi bali ni hali ya hewa ya Tanzania. Na nyingine akasema, "Thought I would stroll around in your neighborhood, summer fields." Na ya mwisho akaandika, "You coming or not." Na hii ni picha ambayo amepiga katika hoteli ya Hyatt Regency, ambayo ndio hoteli ambayo akija Dar huwa anafikia. Kwa hiyo bado maswali ni mengi kwa sababu haijulikani ni kitu gani hasa kimemleta Dar, lakini kwa kile ambacho amekiandika kinahusiana na biashara bila shaka. Tunafahamu kwamba amekuwa akifanya kazi na kampuni ya Softcare upande wa Tanzania, yeye ndio ambassador. So tunasubiri kwa sababu inaonekana tayari amesharejea Afrika Kusini, japo hakusema kabisa kile ambacho kilimleta Dar es Salaam awamu hii. Au nadhani ni kitu gani ambacho kilimleta Dar? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.